Mambo vipi? Karibu sana katika kipindi kizuri cha skuli. Langu jina naitwa Mwebrania Official, ndiye ambaye nakufungulia ukurasa wa kwanza wa kipindi kizuri cha skuli, na wanakwambia hakuna jiwe litakaosalia juu ya jiwe ambalo halitaondolewa. Na leo nimepata nafasi ya kuwepo kwenye shule ya Lilasila ambayo inapatikana katika jiji la Dar es Salaam, huku ambako tutajifunza mambo mengi ambayo wanafunzi hawa wameandaa katika vipengele vyetu vya darasani, ubaoni na pika bongo, bila kusahau kile kipengele pendwa cha jiachie, au sio? Tunaweza tukajionea yale ambao wanafunzi hawa wameyaandaa kujifunza. Mimi na wewe niite Mwebrania Official na hii ni School.
Na hili ni darasa huru ambapo tunapata kuchangia mada tofauti tofauti kwa kuangalia mawazo ya watu tofauti tofauti, endapo mada yetu ya leo itakavyosema matumizi ya mitandao ya kijamii yana matokeo gani hususan kwa vijana kwa hapa nchi ya Tanzania. Kwa hapa nikimaanisha matumizi ya mitandao ya kijamii. Matumizi ya mitandao ya kijamii ni ile ambapo tunapoona watu tofauti tofauti wanavyo search, kama tukisema search engine kama Instagram, TikTok na Google. Hizo ndo matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa matumizi hayo yana matokeo gani kwa hawa vijana wa hapa Tanzania?
Jina langu naitwa Rogers Fanuel, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu tukia shule ya sekondari Lasia.
Jina langu
Nipo hapa kueleza matokeo yanayosababishwa na mitandao ya kijamii kwa vijana. Moja kati ya tokeo ambayo inasababisha kwa vijana kutokana na mitandao ya kijamii ni kuongezeka kwa uvivu. Pale vijana tukijikita katika kutumia mitandao ya jamii, tunakuwa tunapata kama ka uvivu fulani, yani kama mtu alikuwa na kazi yake ya kusoma, kama mtu alikuwa kazi yake ya kujiendesha katika biashara, unajikuta muda mwingi anautumia katika mitandao ya kijamii baada ya kujiendeleza katika lile jambo ambalo anatakiwa kulifanya. Kwa hiyo labda kama mimi labda nafanyaje, kama nasoma nikiwa na simu nashindwa kusoma, unajikuta nachukua simu naanza kucheza, naanza kuingia labda TikTok, naingia wapi, baada ya kuconcentrate katika kusoma. Jambo la pili, inasababisha watu au vijana kuingia katika magrupu yasiyofaa. Mtu katika mtandao wa jamii kuna Telegram siku hizi mbalimbali, kwa hiyo kijana anakuta anaingia katika hizo Telegram, ambazo katika Telegram wanatumia sometimes picha za ngono, picha za ovyo, kwa hiyo inasababisha watu kuingia katika magrupu haya ambayo hayafai katika jamii. Asante.
hisi mmemsikiza maelezo yake, lakini bado pia tunaweza kupata kujua wengine wanazungumzia nini.
Kwa jina naitwa Abel Lucas, nasoma kidato cha 4 shule ya sekondari ya Siha. Ninachangia hoja yangu kwamba mitandao ya kijamii ina faida kwa vijana, kwamba inatusaidia sisi kupata material mbalimbali kwa especially wanafunzi wa primary na sekondari. Kwa hivyo inatusaidia kuboresha performance yetu, na hivyo kupitia mitandao ya kijamii tumeweza kupata division 1, 2, 3 kwa sababu tuna share idea mbalimbali na watu tofauti tofauti.
Yes, kwa majina naitwa Victor Eric, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Lasia. Niko hapa kuchangia mada inayosema matumizi ya mitandao ya kijamii yana matokeo gani kwa vijana. Kwangu mimi naona matumizi ya mitandao ya kijamii yana athari au yana hasara kwa vijana. Kwanza, mitandao ya kijamii inaweza ikampelekea kijana kuharibika kisaikolojia. Kivipi? Pale kijana anapotumia mitandao ya kijamii kwa mfano TikTok, Facebook na Instagram kuangalia pornographic pictures au picha za utupu, anaweza akaharibikiwa kisaikolojia kwa sababu atataka kupractice vile vitu anavyoviona kwenye ile video au clip fulani. Kwa hiyo itamsababisha huyo kijana au huyo either ni mwanafunzi au ni kijana wa kawaida kuwa na msongo au kuwa na msongo wa kimawazo ambaye na yeye atatamani kufanya kile kitu alichokiona pale kwenye hiyo video. Pia matumizi ya mitandao ya kijamii yanaweza yanapelekea kupoteza muda. Ni vipi? Matumizi ya mitandao ya kijamii yanaweza yakampelekea kijana kupoteza muda. Kwa kama tunavyoona sasa hivi, watu wengi wanaacha kufanya kazi na kujishughulisha katika shughuli za uzalishaji na kwenda kutumia muda wao mwingi katika matumizi ya mitandao ya kijamii kama kuperuzi kwenye Instagram, TikTok, kutafuta vitu ambavyo havina faida na badala yake kuacha kufanya shughuli zingine za uzalishaji. Kama wanafunzi wanapoteza muda wao mwingi wa kusoma Unakuta wako TikTok wana find video mbalimbali, labda clip za mpira nini. Kwa hiyo inasababisha ule muda ambao wangetakiwa kuutumia katika kufanya kazi au kujisomea kwenda kuupoteza katika mambo ambayo hayana faida au mambo yasiyofaa. Huo ndio mchango wangu.
Wanafunzi hawa wana mitazamo tofauti tofauti, ambapo tumeweza kuwaona namna gani wamechangia maoni yao katika mada hii ya matumizi ya mitandao ya kijamii, endapo kila mtu amesema labda kwa maoni yake kwamba ni hasi au chanya. Tumepata kuona, lakini bado pia kuna wale wengine ambao wana vitu ambavyo wanaweza kutuambia kwenye hii mitandao ya kijamii, vitu gani au maoni gani ambapo wanapata kuyaona. I think twende kuwaona wanasemaje.
Kwa majina naitwa Lulu Isaac, mimi ni mwanafunzi wa shule ya Lasia, nipo kidato cha kwanza, na haya ni maoni yangu juu ya matumizi ya mitandao ya kijamii ina matokeo gani kwa vijana. Ya kwanza, kupata burudani. Kwa mfano, mtu pale anapokosa kazi ya kufanya au akiwa na stress, anaweza kaingia TikTok, Instagram na kuperuzi na kupata vichekesho, movie ambazo zinaweza kurefresh mind. Ya pili ni kutimiza malengo ya mtu. Kwa mfano, pale mtu ana lengo la kuwa kama mchezaji mpira, anaweza kufuatilia role model ambaye ni Vinicius. Asante.
Kwa majina naitwa Sarah Michael, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Lasia. Nipo hapa kuelezea mada ya leo ambayo inahusu matumizi ya mitandao ya kijamii yana matokeo gani kwa vijana. Matumizi ya mitandao ya kijamii yanaweza yakapelekea migogoro katika jamii. Mfano, katika jamii yetu kukiwa kuna watu wawili wenye mahusiano ya kimapenzi, alafu mmoja wao ana engage a lot of time kwenye mitandao kuliko kuengage a lot of time na mwenzake, yanaweza akapelekea wale watu wawili kuwa na ugomvi. Hiyo ndio pointi yangu, asante.
Kwa majina naitwa Daudi Benedict na nasoma kidato cha tatu katika shule ya Lasia Secondary School. Nipo hapa kuchangia mada ambayo inasema na ni mitandao ya kijamii ina matokeo gani kwa vijana. Sasa ninatoa hapa, yani nachangia kwa yani kutoa semaje faida ya kutumia mitandao ya kijamii kwa vijana. Na faida ya kwanza ni kwamba kijana anaweza kutangaza biashara yake kupitia mitandao ya kijamii. Kwa mfano, kijana labda tuseme anajishughulisha na shughuli mbalimbali, tuseme kwamba anauza duka. Anaweza kupitia mitandao ya kijamii, anaweza kaangalia wale watu ambao wanafanya kazi ambao wanafanya yeye, kwa mfano labda kina Nandy, jinsi anavyotangaza biashara yao. Sasa kupitia hivyo na yeye anaweza kutangaza biashara yake kupitia wahusika mbalimbali kutokana na mitandao ya kijamii. Asante.
Kwa majina naitwa Juna Anton, mwanafunzi wa kidato cha nne katika shule ya Lasia Secondary School. Niko hapa kutoa mawazo yangu kwenye mada inayosema matumizi ya social media kwa vijana ina faida, ina hasara. Kwangu mimi matumizi ya social media ina faida. Cha kwanza, social media imekuwa the world search engine for employment opportunity. Kule nyuma watu waga wanatembea sehemu ndefu kutafuta employment opportunity, kuulizauliza kama kazi ipo. Now social media imerahisisha mambo hayo. Cha kwanza, unaweza tu unaingiza mkono wako kwenye simu, you pick your phone, you scroll enter in social media, unaangalia kazi mbalimbali ambayo inaweza kusuit. Kwa hiyo imerahisisha sana watu kupata employment opportunity. Na pia nyingine kwenye masuala ya healthy au zamani ilikuwa lazima utoke kwako unaenda hospitalini kupata jinsi ya kujilinda, jinsi ya kuilinda afya yako. Lakini now you just unachukua simu yako unaangalia jinsi chakula gani nile nipate, chakula gani nile nipate nutrients gani na vipi nifanye niweze kufikia malengo yangu, labda mimi ni mnene nipungue, mimi ni mwembamba niongezeke. Kwa hiyo hiyo pia imesaidia. Kwenye masuala ya elimu, zamani ilikuwa ni lazima utoke nyumbani uende shule, na pia unaweza ukachukua muda mrefu kama uanze kuanzia la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Lakini nowadays online education imesaidia sana, maana ni mafunzo yake ni ya muda mfupi, hachukui muda, na pia ni ya modern kuliko ya Tanzania, maana hiyo ni western education. Kwa hiyo unaweza kuangalia biashara tofauti tofauti, jinsi ya kufanya. Unataka kuuza kitu fulani, unaweza kuangalia. Unataka kuwa mtu fulani, unaweza kuangalia biashara yako iendaje, unaweza kuangalia. Na pia kwenye masuala ya siasa, nao watu wanaweza kuingia kwenye masuala ya siasa kama jinsi fulani wanataka kuwa meya, wanataka kuwa mwenyekiti nini, unaweza ukaitumia social media kujitangaza, watu wakufikia, wakuone, wakujue. Vile vile ni kama labda kwenye uchaguzi, kama Rais Magufuli waliopita wote na viongozi wa sasa hivi, Kwenye kampeni inapoenda kufanyika, wanatumia hiyo hiyo social media kupata kujulikana, watu wajue, waelewe, watu wajue, waelewe, wajue ajenda zao na vitu ambavyo wanaweza kuzifanya. Kwa hiyo social media zimerahisisha sana maisha ya watu kuliko zamani.
Kwa majina naitwa Elizabeth Bahati, natokea katika shule ya Lasia Secondary School, ni mwanafunzi wa kidato cha 4, na kama point moja ya kusapoti ya kwamba mitandao ya kijamii ina hasara hasa kwetu wa Afrika, hasa katika kacha zetu. Kwa mfano, katika tamaduni za Kiafrika kuna baadhi ya kacha ambazo wameadapt kutoka nchi zingine kutokana na mitandao ya kijamii. Kwa mfano, vyakula vya Kiafrika ni kama ugali, makande, lakini kutokana na mitandao ya kijamii wameadapt kutoka nchi za nje ya kwamba vyakula ni chips, pizza, burger. Kwa hiyo ni pia ni hasara ambayo inasababisha kwa baadhi ya mila zetu na desturi zetu kupotea.
Naitwa Aaron Mchomvu, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Lasia. Ninaongelea mada ambayo inasema mitandao ya jamii ina faida gani kwa vijana. Kwa mtazamo wangu mimi, mitandao ya kijamii inasaidia vijana kupata marafiki wapya. Kivipi? Katika mitandao ya jamii kwa mfano WhatsApp, unaweza ukakutana na ukainteract na wanafunzi au na vijana wenzako katika mataifa mengine, ambao hao vijana mnaweza mkatengeneza groups ambazo zinaweza kusaidia kwenye beneficials au kwenye masomo ambayo mwisho wa siku inaweza kutengeneza job opportunities. Kwa mfano mimi labda tuseme na rafiki ambaye yupo Ubelgiji, ambaye na uhusiano naye na najuana naye, anaweza kanipa ideas, anaweza kanipa knowledge na akanipa na connections ambazo mwisho wa siku zinaweza zikaja zikanisaidia mimi ambaye nipo huku, ambaye ninajuana naye na nina urafiki naye, tukasaidiana katika kubase kwenye haya masuala ya elimu. Mbali pia na masuala ya elimu, pia jinsi ya kuishi na watu katika mataifa wenzetu, katika mataifa mengine, kwa mfano mataifa ambayo yameendelea Afrika, kwa mfano kama Nigeria au tuseme labda na Cameroon, tunaweza tuka interact na hao marafiki zetu tukajua jinsi ya kuishi na watu wengine, jinsi ya kusurvive, jinsi ya kupambana katika kazi zote ambazo tunazifanya. Asanteni sana.
My name is Arafat Aziz Kondo. I am in class 5 at Lasia Pre and Primary School. I'm here talking about one leader. My leader is Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. He was a political leader under Chama cha Mapinduzi, in short form CCM. He was the first president of the United Republic of Tanzania from 2005 up to 2015. Before coming a president, Dr. Jakaya Kikwete, he was a minister of foreign affairs from 1995 to 2005. Thank you.
My name is Grayton Lucas. I am a standard 6 pupil. I am coming from Rilasia Pre and Primary School. Also, Dr. Jakaya as a president, his policies was ari mpya, nguvu mpya, kasi mpya. This facilitated the new beginning and speed for Tanzania's social life, economic life, and political life. We also saw the construction and extraction of social infrastructure like roads, school, and hospitals. The improvement of economic life and social life also facilitated the begin and the speed for Tanzania social life, economic life, and political life. We also saw the construction and extraction of social infrastructure like roads, schools, and hospitals. The improvement of social and economic life. He also facilitated the democratic and multi-party system. Thank you.
Hello, my name is Winifrida William. I am in Standard 6 at Lasia Primary School. Also, Dr. Jakaya was the chairperson of African Union from 2008 to 2009, and also was the chairman of Southern African Development Community, SADC. SADC taught peaceful, Peaceful defense and security from 2013, 2012 to 2013. It's remarkable. The international contribution will never forget. Thank you. Hello, my name is Winifrida William. I am in Standard 6 at Lasia Pre and Primary School. Also, Dr. Jakaya served as chairperson of African Union from 2008 to 2009. Also served as chairman of Southern African Development Community from two totally peaceful defense and security from 2012 to 2013.
Hello, my name is Precious Godfrey Mchani. I'm in Standard 5 at Ilasia Pre and Primary School. Also, now we live on Dr. Jakaya legacy. One is Jakaya Kikwete Cardiac Institute in Dar es Salaam that helps Tanzanians and non-Tanzanians with cardiac problems. Jakaya Kikwete use park with multi-sport equipment that help athletes. Kikwete Bridge across the Malagarasi River in Western Tanzania. Jakaya Kikwete Roads in Dodoma, Tanzania and Nairobi, Mbeya and Nairobi, Kenya. Thank you.
Hello, my name is Peace Benedict Msigwa. I'm standard 6 pupils at Ilasia Primary School. Also, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete helped in education sector through construction of many schools and emphasized gender equality. Most girls went to school during his leadership. A counselor at University of Dar es Salaam, higher learning education has been well organized in Tanzania.
What's your name?
My name is Precious Godfrey Mchani.
From Standard?
5.
Okay, I've got a question here to ask you. Are you ready?
Yes.
2 times 2?
4.
Are you sure?
Yes.
That's nice. I've got another question. The first president of American?
George Washington.
Are you sure?
Yes.
Are you sure?
Yes.
That's nice of yours. How are you?
I'm fine.
What's your name?
My name is Winifrida William.
From Standard?
Standard 6.
I've got a question here to ask. What are the basic needs of a human being?
Food, clothes and shelter.
Are you sure?
Yes.
I want you to ask another question. What is the most important thing to a human being to require in this life?
Water.
Are you sure?
Yes.
Ah, that's nice. Let's switch on Kiswahili. Are you ready? Are you ready?
Yes.
Niko na swali hapa, au sio? Niko na nahau. Fyata mkia?
Kunyamaza.
Are you sure?
Yes.
Kweli kabisa?
Yes.
Vizuri sana. Niko na methali, mgagaa na upwa.
Hali wali mkavu.
Kwa nini hali wali mkavu?
Kwa sababu mtu yeyote ambaye anayetafuta hawezi akakosa kitu chochote.
Kabisa.
Kabisa.
Mpo vizuri sana. Yeah, this is Pika Bongo. Tupo katika sehemu nyingine kabisa ambapo leo unaweza kuona mambo mengi sana hapa. Niko na mdogo wangu ambaye ni mdogo sana, lakini ambapo maswali ambayo nitakayomuuliza wewe mwenyewe pia unaweza ukashangaa sana. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Days.
Mimi niko na swali jingine. Tukiangalia katika nchi yetu Tanzania kuna bendera yetu ya Tanzania. Bendera yetu ya Tanzania ina rangi gani?
Blue.
Ehe.
Yellow.
Nyingine?
Green.
Ehe.
And black.
Umefanya vizuri sana, hongera sana. Hem, jipigie makofi mwenyewe. Ehe, vizuri sana. Unaonekana hapo vizuri sana. Darasani unapenda somo gani?
Mathematics.
Mathematics. Unaonekana unataka kuja kuwa engineer wewe au pilot. Unapenda kuja kuwa nani baadaye?
Doctor.
Very nice, very nice. Nimependa sana. Kwa ina maana wewe una ndoto za kuwa doctor. Kwa hiyo baadaye tukiwa pale Muhimbili, wewe ndio utakaye kuja kutuhudumia sisi, si ndio?
Ndio.
Upo tayari?
Ndio.
Wewe uogopi?
Siogopi.
Vizuri sana, nimependa sana. Okay, nipe tano, nipe tano. Yeah.
Iwe giza baridi na upepo, ilikuwa mawingu na mnyesho, ila si ya kwetu moto.
Inafanya tujihisi special, inatupa tabasamu la uwepo. Our school iwe ni moto, our desire itupe dawa, vipaji vyetu kuzingatia, mashallah. Shida ni tumeipenda kweli kweli, shida ni ipo hapa moyoni, wewe twaipenda we, twaitaka we, shule yetu pendwa, oh my school, Lilasia we, sekondari ye, shule yetu pendwa, oh my school. Akiwa lady klasi, vipaji kutumia, elimu bora kuzingatiwa, yote sababu ya upendo. Shule shule yetu, walimu bora kuingia, wanafunzi kufundishwa, yote sababu ya upendo. Kiukweli tunaipenda, twachanganya na school. Shida ni tumeipenda kweli kweli, shida ni ipo hapa moyoni, wewe twaipenda we, twaitaka we, shule yetu pendwa, oh my school, Lilasia we, sekondari ye, shule yetu pendwa, oh my school.
Why do the birds sing? Why do the birds sing? Where are the stars? Where is the rainbow? Kiki and Nuna will answer your questions.
The sun goes home. Oh! Oh!
Nuna, catch the ball! Hey! Hey! Hey!
Oh!
Wow! Nuna is so cool!
Oh! Nuna, I'm ready to catch the ball now.
Okay. Hi. Huh? Oh, I think we should go home already.
Oh, but wait, I still want to play.
Oh, I haven't had fun yet.
Oh.
Oh. Ah! Kiki, if the sun doesn't go home now.
Oh? Then it won't be dark.
Yes, that's right! And then we can play ball!
And then we can play ball, play ball, play ball.
Play ball! Play ball! So how do we make Sir Sun stay there longer?
Oh.
We can catch up with it! Hey, Sir Sun! Can you just stay up there?
Oh?
Huh? Huh?
Cece, you have to speak to Sir Sun more politely. Let me do it. Hey, Sir Sun, can you please stay there a little longer? Just a little longer.
Kiki, Cece, let's come back and play tomorrow.
But how can we make the sun stay longer?
Kiki, I'm sure Dr. A knows how to make the sun do it.
Yes, let's go and ask her.
Hello, Doctor. Hello, Yo-Yo.
Hello there. It's getting late, so you better go home.
Doctor, can you make the sun stay in the sky for a little longer? We still want to play outside.
You want me to make the sun stay in the sky? I can't do that.
Does the sun really have to go home in the evening?
Yo-Yo, why don't you try to answer their question?
Okay, Doctor. Just wait for me, guys. Sir Sun, please come back now!
Sir Sun, please come back now!
Huh? Yo-Yo is here.
Good evening.
Yo-Yo is here!
Good evening, Yo-Yo! Yo-Yo, why doesn't Sir Sun want to stay longer in the sky?
Kiki, the sun isn't actually going home. It's us who are moving away from it.
Of course not! We didn't even move a single inch, you know?
Huh? Oh, then let's try to find out using the space of your imagination.
Yay!
Uh-huh. Super imagination!
Hey! Kiki, look! The ground has become so small.
Huh?
I've been placed here as the sun for now.
Hello there, Cece! Huh?
Huh?
Cece, why are you leaving us?
I'm not leaving. The ones who are moving are you.
Huh?
Cece's right, you know. The ground under your feet is moving, Kiki.
Huh? Nuna! Cece's leaving us!
Huh?
Huh? Cece, I've caught up with you!
You can't catch me! Anyway, I won't be able to see you.
Huh?
Kiki, Cece is leaving us again!
Huh? Huh? Let's run faster! I am exhausted!
Me too.
And Cece has left!
Get up and follow me. Then you'll understand.
Huh? Wow!
You see, the Earth is the one that rotates around the sun.
I get it! Cece wasn't really moving. It's just that we can't see her at times because the Earth rotates continuously.
You're right. The sun is always present in the sky. But we sometimes don't see it because of the Earth's rotation. However, since the Earth is a huge planet, we can't feel it rotating at all.
Sir Sun, see you tomorrow!
Do you know where the sun goes every time the evening approaches?
Yes, I do. The sun is a fixed star, while the Earth rotates around it. It's daytime whenever we face the sun, but when we turn our backs, then it becomes nighttime.
That's right. It means the sun is just facing the other side of the Earth at night.
That's all for today. Goodbye for now.
Goodbye for now, everyone.